Please subscribe to my YouTube channel. Yes, Mr. Money TV are back in wapi hapa Buffalo mzee, inakuwaje mzee?
Ah, shwari tu.
Mzima wewe?
Wa afya.
Yeah, Basco Dandala hapa na nani hapa?
Homeboy.
Mr. Money TV nakuletea game ya leo ambayo itapigwa kati ya watu wa Buffalo na watu wa Akron.
Yes, mechi ya leo ni kati ya Tanganyika wenye samaki zao na Afro United wenye jezi nyekundu, wanakuambia jogoo mwekundu kama vile ambao wanavyojiita nani, ni timu gani? Liverpool wanajiita majogoo wa jiji, na tuko na Afro leo majogoo wa jiji na Buffalo Tanganyika kama Tanganyika, unajua mambo ya Tanganyika tena.
Yeah, mambo sio mabaya kabisa maana hatua hii ni game nzuri sana.
Ya, kisi unavyoona hapa tuko Buffalo kwenyewe ndo mchezo wetu wa leo tunaenda kupigwa hapa kati ya Tanganyika na Afro United. So be here with us Mr. Money TV. So kila kitu unapata hapa kwenye Mr. Money, game yote itakuwa hapa. So
Na rekodi ikoje kwao?
tuangalie rekodi ya Afro na Tanganyika. Na kizani sio ya mara kwanza Afro kucheza na Tanganyika kwa mawazo yangu au kwa fikiri zangu za kumbukumbu zangu za kilini. So tukiangalia kwenye mtanangi wa ya kwanza, niko na bwana Basco Zidane Dala kwenye mic, siko peke yangu na tutashirikiana kwa mechi ya leo kuichambua moja kwa moja.
Yes, leo kuchana nimekutana Basco Dandala kwenye Mr. Money TV na unajua utamu wa maneno ni kwangu tu na kujana hapa Augustine na tunaendelea kwenye mtanange huu kati ya watoto wa Tanganyika kwenye samaki nyingi na Afro United wachimba madini ya Wangese hawa.
Ndio hivyo hivyo, mtanangi unaelekea kuanza na bado refa anaongea na makapteni wa pande zote mbili na mpira ni mzuri, so tuangalie kitakachojiri. So hapa hapa tunaelekea Mr. Money TV, here we go. So mtanangi unaanza soon as possible. Na nikiangalia kwenye upande wa Afro na upande wa Tanganyika, wote wako vizuri timu mbili, japo ni daf game so, lakini mechi ni nzuri. So tuangalie mtanangi wetu wa leo as Mr. Money.
Yes, kwa pande zote mbili ni kati mtanange huyo wa Tanganyika na Afro United hali sio mbaya na tunaelekea kuanza mpira huu wa leo na tupo kati ya Buffalo hapa New York wenyewe na bila kuchelewa tunakwenda kuangalia inaanzaje mchezo huu na hatua kimya kidogo kwa muda mchache huu ili kuanza mtanange huu.
Na mashambulizi ndo haya yanakaribia kuanza, lakini namuona refa anamuita wa kuanzisha game ambaye ni Gabi kama Gabi, namba 16 huyu anakianzisha pale Gabi, na mpira unaanza kwenye upande wa Tanganyika pale. Golikipa Tanganyika nao anampa nani pale, namba ngapi ule? Chekecha kushika pale, anaangalia kati pale, anaye
Yes, goalkeeper ana mpira wa Tanganyika anajaribu kukawa mpira katikati pale ampe nani? Anapa namba 7 anaangalia mpira chenga mitatu anaangalia mpira nani pale mpira unakataa miguu yake na akasema kwamba hapa mpira upiti, labda sio mimi mtu ambaye nimevaa nyeupe. Imekuwa mpira wa kutupwa. Malalamiko ni mengi kwa kocha hapa Dino kwa kumlalamikia Mpenda kwa kukosa mpira mzuri kama huu kusababisha moja kwa moja basi kuzidana kwenye sauti hizi nzuri za mic za Mr. Money TV na Augustine.
na mpira ni mzuri, dakika za mwanzo, lakini mpira hauna fujo yoyote ile katikati. So tuangalie game ya leo inakwendaje as Mr. Money TV. Anakianzisha pale mbali mpira wa kutupwa, anao pale Mpenda, lakini mpira bado anao pale Kudra, Kudra na Chali pale, anao Kudra, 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 lakini kipa kauchukua, amesema mimi ndo kipa wa Tanganyika, mzee wa kuvua samaki. Na mpira unaendelea pale, kipa anao, ni mpira wa kupiga kwenda kwenye upande wa Afro. Anao pale Simon, lakini mpira umekataa kwenye mguu wake na mpira umeelekea kwenye upande wa Tanganyika. Bado wanao Tanganyika, bado Tanganyika wanao, Tanganyika wanaangalia, anampa nani pale, namba 20 mgongoni, namba 20 mgongoni ana mpira pale, anaangalia pale namba 20 mgongoni ambaye ni yeye amechomoka na Tiger ameukataa mpira kama ule, nimekuwa corner kick. Tukiangalia pale kocha Dino amekaa chonjo kwa kuangalia kikosi kikwaje, wanamwambia Katoto ajaribu na kushuti na mguu wa kulia, Asije kuwa tu katoto, akue katoto na mambo. Ni mpira wa kupigwa pale, ambaye ameshinda pale, ambaye ni mchezaji asiyejulikana kwa jina, na mpira bado unaelekea pale kwenye upande wa Afro, bado ilikuwa dafu, mpira ulikuwa mbaya sana pale, na ni mpira wa kutupa kwenye upande wa Afro. Ni mpira wa kutupa pale, ameshatupa, naona namba 10 anajaribu kutuliza, lakini mpira wa kutupa unaelekea kwenye upande wa Afro. Matiki anao pale, anamtupia nani pale, namba 15 mgongoni, namba 15 nao anakata pale katikati, 15 namba 7 nao anajaribu kushuti bora.
Sio mbaya ndugu zangu, ni kwa basi kuzana kwenye mic za Mr. Money TV na sauti nzuri kama hii lazima usikilize kwa Mr. Money TV, only Mr. Money TV. Alipotengeneza mpira mzuri pale kupiga mbele pale inaenda kwa miguu ya watu wa Tanganyika FC. Tengeneza pale mpira imekuwa bicycle pale, mpira unakatana, anatengeneza mpira mzuri pale, mpirani umekataliwa. Charles anakuambia hapa ukipita hapa labda somba tata mimi na vikanga vizuri viazi hivi.
Bana watranslate watata
Wanasema tubembeleze hapa, labda tukelelezi tu.
beba mai we oyo edit.
Na ni mimi Omboe tena nimerudi kwenye mic ya Mr. Money TV. Ni mpira wa kutupa kwamba unaelekea kwenye upande wa Tanganyika pale. Bado wanausubiri, unajua game za Bondo hizi. Mpira ukitoka lazima usubirie, so Ulaya kwa mpira unatoka wengine wanaingia pale pale. Na ni mpira wa kutupa kwenye upande wa Tanganyika, Afro nao pale. Ambaye ni Emenya anakwenda kutupa kwa spidi kali. Anatupa pale kwa Gabi, lakini mpira umekata kumfikia. Anao pale katikati Simo anaangalia nani ampe. Lakini mpira kwenye upande wa Tanganyika, Tanganyika wanao. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Afro. Wanao Tanganyika. Ambaye ni Matiki anajaribu kustruggle pale, lakini anaangalia mpe nani. Namba 20 pale ameshindwa kuzuia mpira, ambaye ni Chekecha ametupa nje.
Ala tosumbua ile hapa.
Kocha. Kocha. Shalom mbele kama usumbulika. Ni mpira wa kutupa pale na ambaye namba 10 nao. Anaangalia pale namba ngapi? Namba 17 mgongoni. Tiger ameukataa pale. Na ni Mike inakwenda kwenye Basco Zedanda anakwenda kuambia kinachoendelea pale golini ambayo ni corner kick.
Yes, mpira kutupwa kwa watu wa Afro United inakwenda kwenye miguu ya watoto wawili kati ya Tanganyika na FC yenyewe Afro United. Tengenezwa kona pale nzuri, itakuwa matokeo ambayo sio mabaya sana kwa watu wa Tanganyika, itakuwa matokeo mabaya kwa watu wa Afro United. Inatengenezwa pale mpira mrefu mzuri unatupwa ndani kwenye nyavu za watu wa Afro United, mpira unakataliwa. Charles anatengeneza mpira, Charles anatengeneza mpira, mpiga chest lakini imekataa. Anao pale nani apewe mpira, anakimbilia sana pale Kudra, anatupilia kwa miguu ama kwa mikono ya goalkeeper ambaye ni Yaya kwenye Jaku chini, kama ya picha za kindi zile tineti, watu wengi sana kwa miaka ya 909 ngapi huko, naelewa sisi wakubwa tena. Nani amwage unga pale Yaya nao.
Goal machine. Tuna call kupitia goal machine.
Yes, ana eneo gani?
Goal machine anajaribu kuangalia ambayo yuko nje ya uwanja kidogo.
Mpira umekataliwa pale.
Ambaye ni goal machine yuko nje kidogo, lakini unajua tuna sherehe pale Ohio ya mchezaji wetu goal machine kwa mke wake kwa kujifungua mtoto.
Hata kama uko live na
Yaya. Na mpira ni kutupa kwenye upande wa Tanganyika ambaye ni Yaya. Anapiga kwa spidi kali sana.
Unatengenezwa mpira mzuri kwa Kudra, mpira umekataliwa, golikipa nao.
Nikasema goal machine. Na mpira ni wa kuelekea kwenye upande wa Afro, kipa nao pale wa Tanganyika anajaribu kupiga mbele. Ambaye ni Chekecha pale anajaribu kupiga kwa kichwa. Anao pale Charles anaangalia nani pale nyuma. Ambaye ni amekataa pale, ambaye ni Tiger. Joel machachari sana kwenye game ya leo, aza kwenye defender wa leo.
Mtanange huu unavyoona kwa upande gani ambao unachukua kazi yani, ama possession ipo wapi kwa upande zaidi sana?
Siwezi kusema eti ni Pande upi, na mpira bado ni kwanza ni unaanza, mpira bado ni wa moto, lakini nikiangalia pande zote mbili mpira ni mzuri, kila mtu anajaribu kucheza kwa nafasi yake, sasa kila timu inajaribu kuweka mpira chini kwa nafasi yake, lakini mpira ni mzuri. Tuangalie, tutazame nani ambaye atakuwa bora kwenye first half na second half. So mpira bado ni mbichi na mpira ni mzuri. Tuangalie pale ambayo ni yeye anakataa, anapiga mbele kwa speed sana. Kuda pale anajaribu kutengeneza, lakini mpira umedunda kwa speed. Kuda bado ana struggle pale kuweka chini, ambaye ni Rafinha, kama gisi timu ya Afrika inavyomuita Pacome la Kibembe, nao anaangalia nani pale katikati. Pacome la Kibembe anaangalia mpira nani, anampatia ambaye ni Tiger. Tiger anautuliza, anaangalia mpira nani pale, anampa namba 17 mgongoni ambaye ni Haaland, anajaribu kuangalia pale Kudra. Kudra anajaribu kutengeneza mpira lakini mpira umekataa. Bado wanao Tanganyika. Tanganyika na mpira pale, anajaribu kuangalia nani katikati ampe. Anampa ambaye jioni ni sijui namba 5 mgongoni pale. Mpira bado ni mzuri kwenye upande zote mbili.
Sasa au to mongosi. Au salisi.
Ambaye ni Matiki anao pale ameushika. Tanganyika bado wanao. Tanganyika bado wanao. Tanganyika nao. Yaya amekataa, ametoka, amesema kwamba ndio Yaya. Kwenye movie ya Kihindi anasema Yaya, lakini naona kama ni ameumia kidogo pale. Yaya pale anaangalia, wanaangalia utaratibu wa kumtunza Yaya ambaye ni goalkeeper wa Afro United.
Tubu takula tara.
Lakini naona kama amepata kidogo dafu kwenye nani sehemu isiyojulikana pale.
Kama marudilio pale.
Lakini mpira ni mzuri kwenye upande wa Afro na upande wa Tanganyika. Mpira bado ni mbichi wote wote. Sisi tuangalie kipi kitakachojiri hapa hapa, tuko hapa hapa Buffalo. So kinasomeka kitu. Usiende mbali na Mr. Money TV. Kaa chonjo na sisi. Na napeleka maiki kwenye mikono ya Basco Zidane Dala mwenye dala zake 50. Basco, una nini la kuongea?
Yes. Kwenye mikono yangu na kwenye mdomo wangu ninaposema neno haya lazima uelewe kwamba Don ndo naongea. Umekuwa mpira utupo pale kwenye watu wa Tanganyika wanao pale imekuwa Emba amesema kwamba hapa mpira unaendeka hivi hivi, japo sijaona vizuri mimi kama mpira umekuwa pale ni ndimba ndimba ama mbinda mbinde. Yes, mpira lazima kutupwa kwa miguu ya watu wa Afro United. Yes, Chekecha pale analazimisha kwa kazi sana. Mpira unaenda kwenye miguu ama kwenye kichwa cha Chekecha, anajaribu kutupa lakini imekataliwa, imekuwa ndogo sana kwa mpira wa kutulizwa tu. Andazi chapati kama hizi huwa zinazuiliwa na goalkeeper kama hivyo. Zara wanazo pale mchezaji ambaye ni anayeshika
Bunda ono na mango struggle.
Hapo unaenda wale aya ini.
mpira mzuri sana ule kwenye namba 20, lakini umekuwa mpira umeenda nje.
Lakini mwe.
Una mimi kuna simu record ya isma bala simtamla ya chini.
Yes, umeanzishwa pale, ameruhusu mpira uanze kama referee. Anao pale Gabi tengeneza mpira wa kiume kuna kwenye miguu ya watu wa Tanganyika. Umekataliwa pale na Chalo ambaye beki nzuri sana kwenye timu hii. Alande pale nao anafanya control mpira.
Boko abo.
Lakini mpira umekuwa sio mzuri sana control yake. Anao pale beki nzuri sana kwenye mpira hii. Goalkeeper Yaya nao pale Yaya anajaribu kutengeneza pale mpira mzuri kwenye miguu ya watu wa Afro United, lakini wamekataa kwa kichwa.
Kwa mechi.
Imekuwa offside, lakini kwa mtu ambaye amekimbia kwenye mpira ipo vizuri kwa sawa, ipo kwenye offside.
Ah, ila hiyo. Kile.
Sawa.
Yes, umeanzishwa pale, ameruhusu mpira uanze kama referee.
Na mpira ni bado unaendelea, ni mpira mzuri kati ya Tanganyika na Afro. Kila mtu anajaribu kutafuta goli kwa nafasi yake au kwa kipindi chake. Mpira unao pale, angalia nani nani pale anao, lakini mpira umekataa kwenda. Na mpira ni mzuri pale katikati anao Emenyu. Emenyu anaangalia mpira nani, anampa Yaya ambaye ni Yaya kwenye game ya leo. Yaya anaupiga mbele kwa spidi kali sana. Na anaupiga kwa kichwa pale ambaye ni Joro wa Tanganyika. Sema anarudisha kwa kichwa. Pacome la Kibembe anao. Pacome la Kibembe nani sasa pale? Mpira umekataa kwenda kwenye mguu wa Pacome la Kibembe. Anao pale ambaye ni Tiger, ametuliza kwa makini sana. Anaangalia mpira lakini amekataa kwa kichwa.
Oh, for serious.
Ambaye amecheza ni amemchezea kosa pale, amecheza mazambi pale.
To deixa esse
Na mpira bado ni mzuri kwenye pande zote mbili za leo kati ya Tanganyika na Afro United.
Ala mpinzani wa simu.
Mpira wa kwenda unaelekea kwenye upande wa Afro ambaye Jura Tanganyika anakwenda kuupiga, ambaye amecheza kosa pale, anapiga pale.
Mafunga. Presa chuma kwa mbwana wiki acho.
Anao pale Pacome na Kibembe anaangalia mpenani, anapandisha pale kwa Gabi. Anajaribu kupiga bicycle pale. Pacome na Kibembe anautuliza tena. Pacome na Kibembe anaangalia mpenani. Anachekecha chekecha pale katikati. Anampa Rafinha ambaye ni Rafinha kwenye game ya leo Kudra. Emenyo pale anaochezea pale. Anaangalia mpenani pale, anampa ambaye ni Juma Azo Lava Boy. Na kipa ameuchukua pale kwa fieri zake pale ambaye anajua mwenyewe. Ameonyesha pale kwa namba 77 pale mgongoni. Ambaye ni Chekecha ameutuliza. Anaangalia mpenani. Refa amekataa, amesema ni offside. Refa amesema kwamba ni offside pale. Alikuwa nyuma, alikuwa anaibia. Ameiba chakula lakini akashindwa kurudisha mfuniko. Ameshikwa mapema asubuhi asubuhi. Anakwenda kuanzisha pale ambaye ni Lava Boy.
Akawasema.
Ambaye ni Tiger anakwenda kuzuia pale. Anaenda nao mbele Tiger. Anaangalia mpenani Tiger. Tiger anakatisha katikati. Tiger anaangalia nani pale? Anaangalia Gabi, lakini mpira umekata kwa kwenda kwa Gabi.
Kamera mana ama wala me kin shaka za lumiana.
Ambaye ni Rafinha nao pale. Ambaye ni Emenya anapiga kwa kichwa pale.
O kabile grego abu.
Nani pale nao? Emenyo pale anajaribu kustruggle kisa anavyojua yeye, lakini amemchezea kosa. Ni mpira kuelekea kwa Tanganyika wenye samaki zao.
Adi na nya ya ao.
Mpira unakuelekea kwenye upande wa Tanganyika ambaye alikuwa kosa pale.
Etiya kino mono ti mbo oya bwana.
Anakwenda kupiga pale ambaye ni Joel machachari sana. Hao mchezaji mzuri sana kwenye game ya leo. Anakwenda kupiga pale
Yongwe. O machoko mama kofi. Kisha tanda.
ambaye bado mpira nao pale Rafinha, lakini mpira wa kurushwa pale. Amekwenda kuzuia pale ambaye ni Gabi,
Arabe ya kibim.
ambaye ni Mnigeria wetu, tumemleta kutoka Nigeria mpaka hapa.
Wa Emmanuel! Emmanuel! Emmanuel!
Refa anakataa kwamba mpira urudishwe nyuma kidogo, amecheza ameibia mita nyingi sana. Refa anamuita pale mchezaji ambaye amelalamika kwa maamuzi ya referee, anakwenda kumpiga
Arabe ya bro ke swai. Kandi.
kadi. Jamani, ni kadi njano, lakini tusameana, Kiswahili kimeingiliana na Kiingereza, unajua tena Vingereza ni vingi. So anakwenda kulianzisha pale ambaye ni mchezaji wa Tanganyika pale, anakipiga mbele pale ambaye ni Tiger amepika kwa kichwa. Nani pale anao namba 10 pale, angalia mpige nani pale ambaye ni Yaya, amekataa mpira, ameuchukua kwa mikono yake miwili. Anamwambia Ibra Konde Genge aruke. Anapiga mbele pale kwa spidi kali, Rafinha anakimbia, Rafinha pale, Rafinha pale, Rafinha na mpira, Rafinha, lakini mpira umekataa. Ambaye ni namba 10 pale Rafinha wa Afro United, ambaye ni Kudra kama Kudra.
Na ona ondo mango tinda na kyao sawa. Mtangaza
Basi kwa Zidane Dala kwenye mic hapa anampatia aongee kidogo sana opportunity ambayo imepatikana pale nao.
Yeah, that's a very one. That's good one. Lakini amekosea, unajua kwenye game kama hizi one mistake one goal. Anatangaza mpira mzuri pale mrefu, watu wa Tanganyika, anapa namba 10. Anapiga kwa kasi lakini mpira upo nje.
Para. No ta o na tizi. Ima yewe bi. Kama ya ima yewe bi.
Yes, tengeneza mpira mzuri pale pale kwa watu wa amekataa. Emmanuel anao pale, anazunguka nao kidogo, anapenda nao, anapanda anapanda anapanda, angalia mpira Charles, Charles anao tengeneza mpira kwa Kudu. Na mpira umekuwa na makosa ama mazambi, inakwenda kwa watu wa FC Tanganyika.
Utalia na
Basi ni zaje?
Yeah, Shaula.
Eti nalia dakika 20.
Shaula.
Isha
Bato tuna tu ya ba. GM sa tro.
Ui. Polisi mtakila.
Hapa sasa sio picha ule ametangaza.
Anao pale katikati. Rugi anao anapiga kwa kasi, nimekataa mpira kwa miguu watu wa Tanganyika wanao, anaangalia mpira changa nani. Anatengeneza pale. Ya nao FC Tanganyika wana mpira mzuri kidogo kushinda hata Afro United kwa sababu kasikasi na nguvu nguvu zipo kwa upande wa Tanganyika wenyewe wanapotengeneza mpira wao. Namba 10 anao pale anakimbilia namba 7 7 7 10 7 hiyo hivyo hivyo naenda hiyo. Twende, anatengeneza mpira mzuri pale. Ampinani anasukumwa, lakini refa amesema kwamba ni makosa.
Napata ngosola.
Anakuambia chemsha bongo na chemsha muda huu, ambaye ni Yaya anasema kwamba mpira huu kuingia labda sio mimi ambaye nipo kwenye goal, labda ni kiporo ndani. Anatengeneza mpira mzuri pale nani? Emmanuel anapiga kwa kichwa pale, anatengeneza kwa namba 6 ambaye ni Simon. Anakataa pale, ampe nani? Emmanuel anajaribu kutengeneza mpira mzuri wake kwa upande wa back ama right back. Anampa nani? Angata anatengeneza pale, anakimbia mpira, anapiga kwa kasi zaidi, inakuwa nani apewe mpira? Imekuwa corner kick.
Lazima namu wapi?
Kocha, kocha, kocha. Tunaingia kwenye kiwanja.
Interview ni chichumule. Mechi tisina.
Kocha umevuka.
Yaani mpira wa kupigwa pale ni ambayo ni corner kick. Ambaye refa ameamua pale ni corner kick. Inakwenda kupigwa na watu wa Tanganyika pale. Ambaye ni namba 7 anakwenda kupiga kona pale wa Tanganyika. Tuangalie game ya leo inakwendaje kati ya Afro United versus Tanganyika wenye samaki zao za Tanganyika. Sijui ni Tanganyika ya Mwanza hii, sijui ni ya Kongo, sijui ni ya Burundi, sijui ni ya Rwanda. Tutajua leo.
Si wangu,
Mpira ni mzuri kati ya Afro na Tanganyika, bado mpira ni mkali na kila mtu anajaribu kucheza kwa nafasi yake. Na mpira unakwenda kupigwa pale. Ambaye ni Tiger amekataa pale. Ambaye ni Simon anakipiga kwa speed sana. Haaland anakimbia Haaland pale. Lakini mpira amekata, mpira au kufikia mpira kwa wakati sasa, lakini ni mpira mzuri. Ambaye ni Chekecha anakwenda kutupa kwa mikono, ni mpira wa kurusha. Chekecha pale anampatia Pacome la Kibembe. Pacome la Kibembe anaangalia mpenani. Anakitupa pale kwa Haaland. Haaland anao pale anaokimbilia. Lakini mpira umekataa kwenda. Anaangalia pale namba ngapi yule anajaribu kukipiga mbele. Kwa Joel namba 70 na ngapi mgongoni pale ambaye ni Matiki. Ambaye ni Lover Boy ameuchukua pale Pacome la Kibembe anao. Anampatia nani pale? Ambaye ni Gabi. Gabi, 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 Gabi. Wow! Ambaye ni Gabi ni Nigeria, kutoka Nigeria. Tumesafirisha kutoka sana. Ametoka Nigeria mpaka kuja kucheza timu ya Afro United ambaye ni Gabi Big Machine ambaye wanavyomuita kwa sasa, ambaye ana big machine na goal machine, ambaye ni goal machine sasa hivi yuko hospitali na mke wake amejifungua mtoto, mtoto la Kimarekani, mtoto la Donald Trump, ambaye ni Gabi. Anakuambia mimi nawakilisha kama vile big machine. Unaambiaje bwana Bunge?
Unajua goli kama zile huwa zinapigwa na watu kama Gabi, kutengeneza mpira mzuri sana na mpira mzuri sana kwa sababu Gabi ni mtu wa kutengeneza matokeo na kubadilisha matokeo. Ameanza na 17 pale, 16 ambaye ni namba yake kama Gabi, na ametengeneza goli mzuri nzuri ambalo inaonyeshwa hata kwenye historia za dunia muda huu. Anapa namba 8 anatengeneza mpira kwa ampa nani? Wanajaribu kutengeneza mpira ama kupiga ku full back cause wameharibu sana mchezo huu. Maana walikuwa na matokeo mazuri sana. Mpira umekataa pale kwenye miguu ya Emmanuel, anatengeneza pale namba 4. Mpira ni pale kati. Anao pale ambaye ni mdogo kutoka MLS huyu. Apewe nani mpira? Dogo Mandazi. Pale
Assist ya Saka 11 Beni. Ilikuwa goli nzuri sana, assist nzuri kutoka kwa Haaland kama Haaland, na ilikuwa goli nzuri sana. Tukiangalia pale Gabi amecheza kama vile namba 9 ambaye anaitwa Gabi, amecheza kama Kylian Mbappe pale kwa kiwakilisha goli nzuri, lakini ilikuwa very good goal.
Na kipa amejaribu kutoka kwa nafasi yake lakini ameshindwa kuzuia goli. Na kwa kuwakilisha kama Gabi anakipiga pale ambaye ni nani? Ambaye ni Gabi tena nao. Rafinha pale mpira umemkataa. Ambaye ni Chekecha pale anajaribu kucheza kwa nguvu, ambaye ni Pacome la Kibembe nao. Anaangalia nani pale ambaye ni Haaland. Lakini ambaye ni Gabi amechezewa foul pale lakini hawajaona.
Alimuumiza, tumeona.
Ambaye ni Gabi anamwambia mimi ndo Nigeria, siongeagi sana. Gabi kama Gabi ni Nigeria huyu. Ametoka kwa na kina Baby Calm Down na kina Rema. Mpira ni mzuri sana pale. Nikiangalia kocha Dino yuko sawa. Na Pacome la Kibembe anakiwekesha pale katikati. Vile vile kule kumsahau Chekecha kile kibwana anakiwakilisha pale. Na nyuma golini pale namuona Yaya kama Yaya. Na nikimwona Pacome la Kibembe pale anakaza. Na tukiangalia kwenye upande wa Tanganyika pale nao wako vizuri vile vile. Japo siwajui kwa majina, mtanisamea kwa hilo. Najua tu mzuri mmoja au wawili ambaye ni Ibra wa Konde Gang na Katoto. Basi ndio jina ambaye najua kwenye Tanganyika. Na mpira ni mzuri. Tuangalie Gabi goli ambaye amewakilisha pale kwa very nice goal. So mpira unaendelea pale. Refa nao anaamua maamuzi gani. Ni mpira wa kutupa ambaye refa atautupa pale afu watachukua mpira.
Kongo hilo.
Mpira ni mzuri. Off of mic.
On mic, Mr. Money TV. Wanaweza kutengeneza mpira.
Serious na bahati hiyo.
Ruby
Basi bwana. Serious man.
On mic, on mic. Basi down dale.
Muloge nini kwa mkofi yo. Tago mkana kwa
Anatengeneza mpira mzuri sana pale. Simon imekuwa embo lakini imekuwa natural place kwa embo. Chekesha tupa pale kwa Gabi kama tengeneza mpira kwa mtu ambaye ni
Kudra. Ambaye ni
yeye anajaribu kutengeneza mpira mzuri pale.
kama tikimanga.
Ni Augustine kwenye mic. Baada ya mpira pale imekuwa mpira kutupwa, kwa hiyo ni mpira unahitaji
Bunda bunda kwanza ile.
omoke ka o ko mashini.
Na mpira unakia pale ambaye ni Yaya nao kwenye mkono wake. Ajabu kukipiga mbele ambaye ni Yaya. Anakipiga pale kwa spidi kali sana. Lakini mpira umeenda sivyo sivyo. Ambaye ni Tiger anakipiga kichwa pale. Namba Rasta pale anakipiga kichwa.
Nambara.
Ambaye ni Emenya anakwenda kuchukua mpira wa kutupwa.
Sasa kina ambara wasema
Ambaye ni Emenya anakwenda kutupa pale. Ambaye ni Pacome la Kibembe anachukua pale kwa dharau kubwa sana. Wanacheza pale.
ile ana
Namba 20 pale anajaribu kuangalia pale. Namba 8 ana mpira. Ambaye ni Mpenda pale.
ndachoka.
Ambaye ni Matiki anajaribu kushuti pale lakini wamekwenda kumchukua Ole kutoka Columbus kuja kuchezea na Tanganyika hapa. Wamekasa mechi yao Red Dragon sababu kuja kuangalia Afro na Matiki kuja kuchezea timu ya Tanganyika ambaye alikuwa joueur wa Afro United miaka ya zamani sana hapo. Ambaye ni Tiger Pacome la Kibembe ambaye Chekecha anampatia Pacome la Kibembe, Pacome la Kibembe anarusha kwa Chekecha, Chekecha anampatia Pacome la Kibembe, Pacome la Kibembe anampatia Chekecha, Chekecha anampatia nani? Haaland, Haaland anakimbiza katikati, Haaland anampatia Gabi, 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 lakini mpira umekataa pale. Gabi, mpira umekataa kwenye mguu wa Gabi. Lakini Gabi ni player mkubwa sana na mchezaji wa kuangalia pale mbele sababu anakisumbua sana pale Gabi, ambaye ni Gabi kutoka Nigeria.
Wamemsajili huyu kutoka MLS. Wako Basco Zidane tena anampatia mic azungumzie dakika chache tu.
Yes, asante kwa dakika chache zama zimetoka na Mr. Money TV. Kidogo avunje gari za watu. Unajua kwenye gari hizi watu wanalipia insurance na gari yenyewe. Imekuwa mpira pale wa goal kick kutoka kwenye miguu ya watu wa Afro United ama watu wa Tanganyika FC. Samaki nyingi, dagaa Tanganyika na kupa. Buffalo ipo kwa mpira, anatengeneza mpira mzuri pale, mpira namba 20 anatengeneza mpira mzuri pale, anampa nani? Chenga mtoto anamtengeneza kwa mtu ambaye ni Radaruk. Anampa nani pale? Namba 17 ambaye ni Charles nao pale, namba 10 ambaye ni Aland, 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 Aland.
Na ni mpira mzuri pale ambao alikuwa kwa Jwere mkali sana ambaye ni Haaland, mchezaji mzuri sana. Lakini mguu umekataa tu. Anao pale Pacome la Kibembe, anampaia Kudra, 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 lakini mpira umekataa, umekwenda juu. Kudra amejaribu kushuti kwa uwezo wake lakini mpira umekataa. Anajaribu kumwonyesha pale Pacome la Kibembe, wanapiga hivi. Ezo anatuliza mpira chini afu ndio unashoot. Afro anakuambia si ndo Afro United all the way from Akron, tunawakilisha Ohio, baba wa Ohio. Mpira unaendelea pale kwenye miguu ya Tanganyika ambaye namba 20 ngapi mgongoni, namba 20 anajaribu kuchekecha nao pale. Haaland anampatia Pacome la Kibembe, Pacome la Kibembe anao, Pacome la Kibembe, lakini mpira umekataa. Ambaye ni Menya anafuata kwa speed lakini umekataa. Matiki anajaribu kupiga kwa speed kali. Namba 7 na mpira ameutuliza pale, lakini Tiger ameuchukua, ambaye ni Tiger kwenye game ya leo. Tiger kama Tiger nyama.
Oh no,
Na ni mpira wa kutupa pale. Kocha amepigwa kadi ya njano pale kwa kuongea vibaya. Na mpira ni mzuri pale kati ya Tanganyika na Afro United. Ni mpira wa kurusha pale, anautupa anajua kwa kifua ambaye namba 10, lakini mpira umeenda nje, ambaye anauchukua pale ni mpira wa kutupa kwenye mguu wa Yaya. Ni mpira wa kuweka chini. Na yeye anapeleka timu mbele. Ni kati ya Afro United versus Tanganyika hapa pa Buffalo, all the way from Akron mpaka Buffalo. Mpira ni mzuri pale kati. Mpira umempata usoni Joel ambaye ni Menu. Ni mpira wa kupigwa pale wa kuelekea kwenye upande wa Afro. Refa anajaribu au samani kumrazi. Kocha anajaribu kutengeneza madefense wake wakae vizuri sababu ni mpira hatari sana. Anakipiga mbali namba 15 mgongoni. Namba 20 mgongoni, namba 28 mgongoni ana mpira pale anampatia namba 7, namba 7 nao pale ambaye anacheza na mguu wa kushoto. Anajaribu kuangalia Matiki kule lakini mguu umekataa. Anajaribu kupiga piga chenga nyingi pale ambaye ni Matiki.
Kusema kama sasa nje mpaka tena tena.
Ni free kick pale kwenye upande wa Tanganyika pale amepata free kick. Kumradhi ni corner kick. Amechezea foul pale ambaye ni Kudra. Wanajaribu kupanda. Anajaribu kumpatia pale mchezaji hatari sana wa Red Dragon ambaye ni Matiki, amemwazima. Anajaribu kupiga pale lakini mpira umekataa kwa Rafinha ambaye ni Kudra kwenye game ya leo, ambaye ni Emenya ametuliza Pacome la Kibembe nao. Anampatia nani pale Kudra, Kudra.
Lakini amecheza ndivyo sivyo. Mpira umekataa kupanda kidogo, ambaye ni Rafinha, ambaye timu ya Afro inamuita Rafinha, ambaye ni Kudra, anaita ndio Rafinha wa Afro United.
Oh. Anakudra meteke mche mazoezi mwanangu wa sawa.
Ama ngolu shabadibu agila furahi
Na mpira unaelekea kwenye upande wa huku upande wa Afro ni corner kick ile bila kukosea.
mpira tokobela omona nitolona banu bro nitibeni motengeze bene toni mori kwa bili ntembera
Nimetabile
Na nikiangalia pale mchezaji wa Afro United ambaye ni Goal Machine ako kwenye furaha, na Afro vile vile wanasherehekea furaha ya mchezaji wao ambaye ni Goal Machine kwa kupata mtoto wa Donald Trump ambaye ni Goal Machine, mchezaji bora wa Afro United. Mke wake amejifungua mtoto wa citizenship. Na tukiangalia game inaanza pale, anao pale Yaya ambaye ni Yaya anakipiga mbele Gabi, kama ni Gabi Nigeria huyu. Haaland anao anajaribu kukimbiza lakini mpira umekataa. Pacome la Kibembe anatuliza pale, Pacome la Kibembe anampa namba 17 mgongoni, anajaribu kuangalia pale ampe nani, anampatia Gabi namba 16 mgongoni. Gabi nao, Gabi na mpira anajaribu kupewa, lakini anamchezea mazambi pale, amemkumbatia, utafikiri anamkumbatia nani, Mwajuma Nchokonoe pale, ambaye ni Gabi kutoka wale Nigeria huyu, kona na kina Dogorema kule, akina Ruga Boy.
Mwingila.
Nikiangalia mbele yangu niko na Didas TV hapa, naye vile vile anajaribu kunisupport as Mr. Man TV. Mike kwa bwana Basco Zidandala. Na ni mpira wa kupigwa pale ambao ni free kick,
akwatikia mapitio
ambaye namba 17 pale amejitenga kwenye mpira, ambaye ni free kick ya kupigwa kwa Tanganyika pale, kama Tanganyika wazee wa kuvua samaki zile ambazo tunakula kutoka kwa Venja Bay. Anakipiga pale chekecha pale, amekichekechua lakini kipa ameuchukua, ameuona. Kipa anakipiga mbele pale, ambaye ni chekecha tena akautuliza. Anakipiga pale nani kati pale,
kusuku ni mwiya ndai furaha ino domba kato tangu yumbu
ambaye ni Matiki kutoka Red Dragon, wameenda kumchukua dogo huyu.
asangome
Refa amesema kama ni offside na mwenye nguvu aingie uwanjani anipige ngumi.
Half time, half time, half time, half time.
tomona bya oma matiki ya matiki ya umizo ule bwana ashilaoba tiyari
Mbona ya mango wanafunga wewe.
Ya, hao ni wajera wa Afro United wanafanya majigambo kwenye mbele ya kamera ya Mr. Man TV, ambaye ni Big Machine, ambaye ni Gabi 16.
Big machine. Tunarudia atachukua mita.
Tunarudia na ni second half. Naona pale Basco Zidane Dala anademu wake anatega mapicha.
Buna na sikacha wote. Maana watu wanaua mpenzi wangu.
Na mpira unakaribia kuanza, ni second half, round ya pili. Namuona mchezaji wa Afro United ambaye ni Rafinha, kwa jinsi anavyokwenda kumuita timu ya Afro United.
Chila chila buru.
Na kwenye mic ni homeboy kama homeboy, big voice, sauti ya Gawama na garimikia sauti ya leo.
Mchanganyo.
Na hakuna kianzia pale ambaye ni 40 mgongoni.
Yaani wewe maisha ona.
Mpira unakwenda kuanza pale, anakianzisha kati pale ambaye na namba 77 mgongoni,
natokola demone anako
ambaye ni mchezaji mahiri anakwenda kutengeneza pale, Kuda nao pale anaye ambaye ni mchezaji wa Tanganyika.
Augustine tena utauka mlimu ndaba
Na nikiangalia pale mpira mchezaji wa Tanganyika nao pale ambaye ni 77 mgongoni, ambaye ni Emenyo amezuia pale,
osumuma anatoshimanye
ambaye ni Haaland Ambaye ni Juma anapiga kwa spidi kali. Ajaribu kuruka pale ambaye ni mchezaji 22 mgongoni. Namba 20 anajaribu kupiga pale lakini ajaribu kupiga shuti pale lakini imekataa kwenda ndani. Ambaye ni namba 10 wa Tanganyika.
Mshike mshike na haraka haraka zipo kwenye game ya leo kati ya watu Tanganyika na watu Afro United. Japo mambo sio mazuri kiasi kivile, maana goli moja kwa upande wa Afro United na Tanganyika kwa na hali mbaya muda huu. Na kwaje Mr. Man TV, tupo kwenye mchezo wa leo ambao unatengenezwa pale, watu wa Tanganyika wanaotengeneza mpira mzuri pale, anampa nani pale namba 11 anaangalia pale, anachukua mpira, amekuwa throw ama amekuwa end strafa kama anavyosema mtu wangu hapa, maana sana end strafa. Yeah. Because huwa vinaleta ugonjwa muda huu, na
Because vesa all.
japo sio kwa wakati huu kwa Mr. Money TV, aturuhusu ugonjwa, bora tukuue. Unatupa pale mpira mzuri mzuri, Kudra ambaye ametengeneza mpira mzuri pale, anao anakimbia na mpira, anakimbia na mpira pa mpira umekataa.
Tachana ose one. Offside ya all.
Naona kitambaa kipo juu pale, lakini refa angalii. Umeangalia, anajaribu kutengeneza mpira mzuri pale, imekuwa ndani.
Ela offside, ela offside, ela offside.
Goal.
Offside, ele.
Goli, lakini refa anasema kwamba ni offside. Imekuwa offside.
Lazima nela wao, lazima nela wao. Lazima ni kwao kwa ni offside, wanataka weke fujo kudadeki.
Mr. Boss, Mr. Boss. Mahaha, haraka haraka ni taratibu mzee. Kwenye goli ile ambalo umeona wewe muda huu imekuwa offside ama imekuwa changampapa?
Nikiangalia changapapa zako hizo ambaye lazima inampelesha kitambaa akimwambia refa kwamba ni offside, lakini tuangalie maamuzi ya lazima na referee atakwendaje. Nikiangalia pale lazima anamuita referee waongee.
Ah, talona. Iko hata bola ipo eta kuingia kwa VR.
Ashimuona sasa. Ashilola sasa ni.
Na ukiangalia Jora Tanganyika anajaribu kulalamika sana, ambao walifungwa na New Talent timu yetu ambayo tumeshaeta magoli 3. I'm watching out. I'm watching out. Yeah. Don't worry bro. We got you. Na nikiangalia hapa timu ya Mbondo, kumrazi. Ya Tanganyika anajaribu kuniandama mimi mtazamaji.
Kuandama kwa kipi
Wananiandama mimi mtangazaji wako wa leo.
mtangazaji?
Sijui ni kichapo hicho kinasumbua akilini, lakini mimi ni Mr. Money tu, siko upande wa huko, siko upande wapi. Na mpira unaendelea kuanza pale. Ambaye ni Kuda pale anakianzisha pale, lakini mpira umekataa kwenda mpaka Mela Kibembe pale, lakini hajafikia mpira ambaye ni Simon anapiga kwa kichwa Haaland pale, lakini mpira umekataa kushika kwa mguu wake. Ambaye ni Juma anajaribu kufuata kwa speed sana. Hiyo ni corner kick. Na ni mpira wa kurushwa pale kwenye upande wa Afro, au ni corner kick.
Fire drop. Fire drop.
Na ni corner kick pale inaelekea kwenye upande wa Afro United ambao ni ya Tanganyika.
Fire drop on.
Wanakwenda kukirusha pale au kukichapa.
Air drop on.
Kama ujiongeza wewe.
Ambaye ni mchezaji Haaland pale. Naona kidogo kocha afanye mabadiliko ya kumtoa nje. Naona kama amechoka au kasukumwa, sielewi, kamfanyia madhambi.
Also shibe no do me za post yo. Pale banga.
Na ni corner kick ya kupigwa.
Bela top anga top mini anga 10 minutes anga. Tuna vya China.
Na kipa amejaribu kuchukua pale ambaye ni Yaya, anakipiga mbele.
Tunaenda Mpenda, tunaenda. Kaza Mpenda, kaza.
Ameshika offside ambaye ni namba 11 wa Tanganyika.
Refa anamwambia pale ukiongeza tena kadi ya njano. Anakipiga pale namba 12 ambaye ni Tiger. Anajaribu kukimbia pale ambaye ni Kudra.
Picha chilo mtu kazi, picha chilo.
Ai. Ingine.
Bila watu. Ki lato na ve.
Mpira wa kutupa kwenye upande wa Afro.
Ni matiki alono.
Yeah, am ina bana banana.
Asona be.
Bali ndio.
Ashi le nomdo to.
Yeah. Bila basi hapo hapo nani.
Amore. Tale osa. Achiberwa.
Amecheza pale ambaye ni Mazambi, lakini haikuwa zambi.
Ambaye pale ni mazari.
Lakini haikuwa zambi, lakini refa amesema tuendelee na mpira.
Kundra lolo manda.
Haikuwa mazambi.
Na refa anasamisha mpira. Waangalie mchezaji pale ameumia vibaya sana.
Antesa. Tale pena ya. Wachibelwa mpela wangene no se pap. Adondoro a.
Ambaye ni Pakumela Kibembe anakuja kuongea na kocha.
Kadondoroka.
Ngaba ni kwa mngia malaifu ana kujitinga au litinga.
Wala kocha yini kicheche kachibele cha shikana. Mama.
Mwisho wa mechi.
Hebu sio kai no. Yes, kichwa kinapigwa pale mpira mzuri. Sauti ya dhahabu yenye mamlaka kutangaza game kama hizi nzuri sana.
Kocha hatuoni hapo.
Japo kocha na mwili wake umemkataa, lakini sio ubaya sana. Anatuliza mpira kwa wachezaji wake. Afro United ina mpira pale, lakini mpira umekataliwa na kwenda kwenye miguu ya watu wa Afro wa FC Tanganyika ambao ni opponent team.
Navuta kaza time hapo zote. Refa anatuachoka.
Mipelekano na imekuwa free kick kwa imekuwa mpira kutupa kwenye goli za watu Afro United. Ikiwa mbaya inakuwa mbaya kwa Afro United, ikiwa nzuri ni kwa upande wa FC Tanganyika ambao toa samaki kubwa sana ambazo zinapatikana katika Pacific Ocean. Watu wote mnaelewa hilo. Kwa watu wa Buffalo imekuwa mpira wa kutupa mzuri sana umetengenezwa pale kwa watu wa Tanganyika, umekataliwa pale, anapiga Matiki lakini mpira umekataa.
Pacha offside.
So Matiki ni mtu ambaye amevalia namba 11.
11.
Tendao.
Kocha.
Umetupa pale mpira kwa Kud namba 15 pale, lakini amemsukuma, amesema kwamba ni mazambi.
Uko unatambuka hata mstari.
Kocha kachoka kwa wachezaji wake, maelekezo yamekuwa mengi kushinda hata akili yake. Captain anatengeneza mpira mzuri pale mrefu kwenye miguu ya watu wa nyota wa Afro United. Mpira ni pale katikati, anatengeneza mpira mzuri pale, mpira umekataa kwenye miguu ya watu wa Chekeche ambaye ni Chekeche mwenyewe. Gregory
Baba T.
wanakuambia kwamba kwenye kameramani hatushindwi kwa mpira nao pia.
Omo tika tinga ono manga kocha eh. Tala ono.
Kwenye mikono ya mchezaji namba 5 kuna mpira wa kutupa kwenye uwanja huu hapa Buffalo.
Le awana.
Onge eh.
Okay,
Kocha achoka.
Kocha ule wale kocha bana.
Kota ko ta choka obe. Mari zote. Mari oshi.
Imekuwa haraka haraka kupelekwa mpiluko.
Ah, bo pona mpira to.
Japo wasemaji wanasema kwamba kwenye game hii ushindi ni lazima, kwa 5 kwa 6 goli zote zinahesabika. Na ni kwenye miguu ya nani pale? Na mtu wa Tanganyika FC anao pale Charles anatengeneza mpira mzuri pale lakini umekataliwa. Ampe nani?
Refa kama unaona.
Ampe nani pale ambaye ni Rastaman. Anajaribu kutengeneza mpira mzuri pale Matiki, umekataliwa kwa watu wa miguu ya watu wa Tanganyika. Anajaribu kushuti shoot ambayo ni nzuri lakini imekataa. Najua mipira kama ile inatengenezwa kwa akili zaidi sana.
Wana na shia leo tena mpira.
Yeah, japo baiskeli zinatembea lakini zinatembezwa pia. Twende nalo.
Baiskeli zinatembea lakini zinatembezwa pia.
Uongo basi. Yes, ampe nani pale anatengeneza mpira mzuri pale, anampa nani? Unatupa kwa kazi na kina nao pale wa miguu ya watu wa Afro United. Anapigwa moja tobo nzuri sana lakini imekataliwa. Anakimbilia pale ambaye ni Yaya kwenye mikono yake, anasema mpira huu ukipita hata sio mimi. Anatupa kwa kazi sana kama mita 57 hivi kwa haraka, kwa hesabu za haraka haraka. Anao pale ambaye ni beki mzuri sana kwenye mpira kati, center back. Mpira pale anaruka kwa miguu yake na kusema kwamba hapa mimi ni Scorpion.
Alanda mpira nani pale, anasema kwamba Chekecha kama ilivyochekecha kwa jina lake ambaye ni Chekecha namba 4 kwa timu ya Afro United. Hapa nani pale, mpira umekataliwa. Anasema kwamba hapa iwe mpira wa kutupa ama wa kuachiwa kwa ndani, mimi na usambaza kwa miguu yangu. Malalamiko ni mengi kwa kocha pale, atengeneze kipi ambacho kitakacholeta matunda mazuri na kipi kitakachokuja kuharibu. Kwa hiyo wachezaji wanahitajika waingie wafanye sub. Na inaingie Gregory ama vipi?
Kipa tabiwa kama ile kona.
Mpira ni pale, mpira mzuri sana kwa watu wa Afro United. Imekuwa mpira ambao sio mzuri sana. Mpira ni pale, amekataa pale Kudra, mwili umekuwa mdogo kwa wao. Anahitaji more physics. Anajaribu kutengeneza mpira mzuri shoot, lakini imekataa, imekwenda nje. Imekuwa mbali sana kwa mita kama 67 hivi kwa mpira au yalenga hata post zenyewe.
Ndio ibunga sije. Ndio ibunga.
Tamani. Bwana hii ya nini? Au pika demo au.
Afanya nu angali numiana.
Come on. Oh, chukua malinda oh.
Tangazo. Tangaza mechi.
Choro mndeko za maji. Anatupa kwa watu wa Afro United wenyewe, anakataa pale, kichwa kimekataa, kinatoka kwamba hapa mpira upita labda sio mimi. Ana pale Chekecha anajaribu kupiga kwa vizuri sana, kila anatengeneza pale ambaye ni mpira umekataa. Mdomo sema kwamba hapa hata mdomo nao unacheza ni sehemu ambazo ni hatarishi, lakini huwa zikatazwi mpira. Ana pale Charles anatengeneza mpira mzuri, Kudra anatengeneza mpira mzuri lakini amekuwa mwenye uoga kwenye mpira kama ile. Kwa hapa ni sub, in a sub. Always we do this cause we can do it. Mabadiliko yanakwenda kufanyika pale, watu Afro United wanafanya mabadiliko.
Abu
Ndani awemo ndani. Tacho basabu ya alia mpira mango otoke. Ejo sabu mpira wopangwa bila. Mango otoke ani.
Mangorobo umina game yo sim.
Kwa ombolesha. Tango epika. Oh, busuku na olonda oh.
Ngondai.
Wabengo wabenga tome kwanza manyati tupigane kwanza.
Ngondai. Ate hapo. Utumia tangu. Ngosipona sababu su.
Nolala.
Ndancho watu amono mchimina mang. Ndola kuna sa yenda.
Na chimina ile. Obe bitaola imde raka.
Message chile original.
Ndio
Nakabela.
Mchimina na shensen.
Kaya kesa.
Antarare.
Ya manga sio.
Ya manga wa jabi. Tono ngwa chom.
Message chile ujime chile elfu chile makaya kabi.
Chani ya chicho. Chocho falanga.
Anao pa
Ile pa mjini.
namba 15 anao pale ampe nani?
Ngichaka lare na.
Anapiga kwa kasi zaidi bwana, mpira umekuwa mzuri sana kwa watu wa Tanganyika. Uoga mwingi kwa mchezaji ambaye ni Emmanuel, anatengeneza mpira mzuri pale, anajaribu kupiga kwa kasi zaidi, lakini mpira umekuwa mdogo sana kwa yeye. Anasema kwamba hapo mpira ukipita labda sumi ambaye nimecheza yaya yenyewe. Govinda.
Ai
Emmanuel anao pale mpira anampa nani? Amekuwa mpira wa makosa, makosa ni mengi.
Obe.
Anatengeneza pale mpira mzuri sana, anapiga kwa kasi zaidi sana, lakini mpira umekwenda nje.
Tena sawa.
Nasema kwamba hapa ni goal kick.
Au na mpira.
Halo, ya. Ya. Tulia kwa ya. Oh, unapata mpira, koni wa kwako tunaenda huko mbele. Ya, tunaenda huko, unataka mpira unapenda usitoke hapo mimi. Pata mpira huko.
Meke cha cha sin. Bora meke chimo wala chimo tenda ole wa.
Hata kazi hapo.
Ano. No na sponsor ya acha bo. Ya na oya.
Chuma.
No wana wa ya. Aka kwa beli wana wa. Abwana
Kauli.
abwana.
Pengine.
Abwana.
Amona au ndao. Seven.
Awaki.
Au ndao. Ai. Ah, tumia picha.
Kaka.
Wale mtanga
Amiyo mo.
Amu tumia
Mastika mwana.
Ah, 2 minutes, 2 minutes. 2 minutes.
Yobesi mwe moto mastika.
Niko basi. Au tu pre,
Yes, mabadiliko yanakwenda pale kufanyika. Namba 18 ambaye amevaa jezi ambayo ni kama ya Luck. Anao pale yaya mikono, anasema kwamba hapa alhamdulillah tunabariki.
Ajo ndani. Yobesi mwe moto mastika.
Anakimbia nao pale Manya, anajaribu kutengeneza mpira mzuri lakini umekuwa mbaya, umekwenda nje.
Oh, tenda.
Yobesi mo. Tika.
Halo, uko kumna.
Saidi tachwa.
Refa wewe.
Saidi alwala amolela.
Refa. Katoto.
Rezwe naye akioba Rezwe ni kazi yako hiyo kumweka refa hiyo. Unaona ikala huko.
No. Oya bemi no.
Nimo tunampenda.
Wenda bembe.
Malamia mali. Malamia ni wani.
Akunyambia ya kule kwetu.
Mabadiliko yamefanyika umekodi.
Bo ni morkodio. Kila kada. Au wabo ya gol.
Mabadiliko yamefanyika pale.
Sera so.
No. Mwana achi bana.
Ima ni leo yao. Ana usitinda kombe kofi mega zisha. Alo ndo matenda mchanganya.
My guys.
Bwana.
No confusing.
Ni confuse.
Yes, katikati pale anapigwa nani, apigwa chenga mtatu, anaangalia mpira nani pale. Unajua anatengeneza nani pale, ape mpira, anao pale Re anaharibu mpira. Yaani kwa kwanza kugusa tu na kuharibu mpira kama huu. Rasta nao Rasta anajaribu kutupa kwa kazi zaidi, anampa nani pale. Imekuwa mpira mzuri sana, umekuwa mpira kwa goalkeeper lakini amekataa. Goalkeeper amekula moja ya bump ambayo ni nzuri sana ya kumpeleka hospitali kwa miaka 5 na kulala kwa usingizi mzuri sana, kwa kupata usingizi wa miaka 5.
So this origin jara saka o.
Usingizi wa miaka 5.
Asa ko tara mipira auto.
Oto wao.
Unana njoo.
Nje mutaza
Mwitana ale mulila.
Hiyo ile ule kiwa tomo.
Mulila.
Ndio mata yangu ile kikami ya. Ile kikami ya. Ile yule bola na maana unasha kila vitu.
Emo shikandi ona wabo sangwa oja.
Yeah.
Nenge lemo oja.
Amevuka refu. Meta mate. Meta mate. Pakome la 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 chekecha pakome.
Inapewa mpira pale chekecha nao kwa kutupa, ambayo kwa Kiingereza cha muda huu ni ends transfer. So throw. Tumekataa hiyo. Mr Money TV ametengeneza Kiingereza chake. Yes, tunaenda ndani apewe mpira pale kati. Ruga ruga nao pale. Control ball imekuwa mbaya sana. Apewe na namba 15 ambaye ni Rasta pale, hapa nani pale kati. Anatengeneza pale, umekuwa mpira kutupa ama imekuwa throw kwa New Generation English, imekuwa ends transfer. Nani apewe pale? Analia mpira pale Yaya.
Tunaenda chekecha.
Mpira ni upate na mimi ni uonje maana muda mwingi sana huo.
Tunaenda re, tunaenda re.
Nani apewe mpira pale kati. Anakimbilia pale Ray na namba 14, 17 anatengeneza mpira mzuri sana pale hapa nani? Jezi nyeupe kidogo anachukua mpira mzuri sana. Anatengeneza pale ambaye namba 77 nani apewe pale. Anapiga mpira mzuri sana mzuri kwa goli, lakini mbio imekuwa kitu ambacho ni hadimu sana kwake.
Mwenge.
Aso ona kwanza vi.
Sasa kempela wewe.
Na anafanya mabadiliko afanyike pale.
Kuverti re, tunaenda chekecha, kuverti chekecha.
Anapiga pale mzuri, mpira mzuri, anampa nani?
Mungu Mungu.
Ya chupa mai.
Abe tupa
Tuwa makini. Twende nakuambia, twende nakuambia. Gabi moja moja, Gabi let's go.
Ambaye ni Gabi anakimbia na mpira, Gabi na mpira Gabi. Lakini amecheza vizuri Gabi ambaye ni Gabi ambaye amesaisha goli la kwanza.
Kana kula maji.
Tena gol tisi mone. Wow.
Ana Messi, Ronaldo.
Watu hivi se gol tisi.
Lakini ni corner kick pale sababu kaucheza pale ambaye ni goal kick.
Wale watu wanatenda kumbe kamera mkata. Side abengalia side side sa wikazi.
Na ni mpira wa kupigwa pale ambaye ni corner kick ambaye ni Pacome Kiwembe anauchukua pale anakwenda kuupiga.
Hey, kwa pika kona. Sare.
Ilikuwa ni kona ambayo imeenda nje lakini mpira ni mzuri, tuangalie pande zote hizi. Afro anaongoza bado kwa goli 1-0 au goli 1-0.
Mapande. Usikubali kiatu, usikubali kiatu. Jago.
Lakini amemchezea mazambi pale.
Kama noja wewe.
Refa pale.
Wala kina John.
Refa amesema kwamba ni mazambi pale amemchezea.
Anakwenda kukipiga pale ambaye ni Chekecha au ni kile kibwana. Anakipiga mbele pale kwa mchezaji mzuri pale yani Haaland.
Ala yenda tamu ana mtoa.
Anao pale ambaye ni Chekecha. Aone, lakini ameshinda. Ilikuwa ni goli nzuri sana lakini mpira umekataa kuingia kwenye nyeti za Tanganyika,
Re pale tebili abe amedi pole.
ambaye ni nyavu zinaitwa kwa Kiswahili cha sasa hivi. Nyavu za Tanganyika, lakini mpira mzuri pale anacheza pale katikati ambaye ni Simon, anao pale ambaye ni Ray, anaye pale Ray, anaangalia Gabi. Lakini alikuwa offside pale. Ameibia sana. Na teknolojia ya offside sasa hivi imebadilika. Najua alikuwa ametoka wote lakini ilikuwa offside. Anao pale Ray, anapiga chenga pale. Anaangalia mpenani. Lakini mpira umekataliwa. Wanao namba 10 pale anaangalia mpenani kule.
Kalor.
Namba 10 pale anajaribu anachukua pale ambaye ni Tiger, mchezaji mzuri sana. Anao pale Chibu, anao mpira pale, anaangalia na chini lakini hakuna mchezaji.
Sasa komanda over.
Anauchukua tena ambaye namba 10. Anao pale ambaye ni Gabi. Nani kumalizia pale lakini anao bado ambaye ni Haaland ameshinda kumalizia goli pale ambaye ni Pacome la Kibembe anao. Pacome la Kibembe. Lakini
Wena damu kipa kumizwa.
kwa goli nzuri sana pale wameshindwa kulichezea au kuchezea haki pale, kutendea mpira haki. Lakini kocha pale anajaribu kulalamika ambaye ni kocha Dino.
Tona tenda ububu na bunda na bibi. Tem não sei como.
Anajaribu kulalamika pale kocha.
What? Eh? Why you make shit like that? You go go fast of there, okay? You can make sure you wanna be of there. Then you need to do it, man.
Just get in the box.
Come on. We need to score like to score. That's be good. Only one no, no goal. Come on, bro. Gabi.
Sasa mwingira maongezi.
Rafa, omo ile.
Naona mpira unakwenda kuanza pale. Anakwenda kwa ambaye ni golikipa anakwenda kukianzisha pale.
Simo, toa mpira.
Mpira uko kati pale.
Katika timu tomo njikone ya kocha mbona.
Ambaye ni Pacome la Kibembe anajaribu kutengeneza pale. Anaona ambaye ni namba 9 pale mgongoni. Ambaye ni Juma Aza Lava Boy.
Mwanangu eh? Vile vitambaa. Rafa, kwanza unaingia mkiwanja.
Hakuna kisha pale kwa offside. Kwa kisha refa ameamua maamuzi yake mwenyewe. Anakwenda kukipiga pale ambaye ni 28 mgongoni. Anakipiga mbele kule. Ambaye namba 10 anajaribu kucheza kwa kichwa pale lakini Joel Machachari ameukataa.
Sala stop. Chakacha toa makini chakacha.
Namba 9 nao bado. Namba 9 pale anaangalia nani? Lakini ambaye namba 19 mgongoni ameuswata pale kwa Kiingereza cha kisasa. Sasa anasema namba 19 kauswata. Kauswata mpira ule. Kaupiga aswata.
Wana chimanga wa.
Ambaye ni goal machine amekosa kwenye game ya leo. Ambaye ni SK kwenye game ya leo hayupo. Bado anasherehekea. Ambaye ni mtangazaji wangu naona amenisaliti hapa.
Ala le boy le bo di bo bo chimanga bo di.
Basco!
Naona mtangazaji wangu amenisaliti.
Obele e bo wa bo le e bo tumia onde bo. Wafana to beni. Ati are fari a obole fari. Le bo tumia onde bo no so wafana to beni. Hey, madino.
Na mpira bado kwenye upande wa Afro, anajaribu kutengeneza pale ambaye namba 11 wa Tanganyika bado anao.
Tanganyika obo saliti yo.
Piga mpira una nyampira taiga.
Bado anao.
Ndio yula nyalo so mwana mpira wao wiwo afunga. Tupiga goli na sawa mwanja nani? Sasa sima vunde wengine katikati.
Ambaye ni Haaland anajaribu kucheza pale lakini
Oh, tulizwa.
ambaye ni Gabi bado anao Gabi, ambaye ni Gabi anao Ray kama Ray namba 17, namba 7 mgongoni Ray anaangalia mpira nani? Nani pale wa kumalizia hakuna.
Pata na asiko Messi.
To.
Ambaye ni Simon anajaribu kuchukua tena mpira pale. Simon bado anao Simon anaangalia mpira nani, anampa Ray ambaye ni namba 7. Ray anaangalia mpira nani pale katikati ambaye ni Gabi anautuliza Gabi, lakini mpira umekataa. Naenda kumalizia pale. Lakini amesema kwamba ni offside. Refa amesema kwamba ni offside.
Nimesema tena oh, yani
Anasema kwamba ni offside pale.
Nita mimi na mechi. Oh, samahani.
Nani profesa tumeweza tunataka iko na bed mbona kwa event. Za ilikuwa 6 itoa njana.
na kwamba ole we.
Wako mimi
Na ni mpira kuanzishwa pale anakipiga mbele ambaye ni mchezaji wa Tanganyika.
Yego, ni record tulia.
atoka mbaino. Yale atoka mbaino.
Unasema record.
Anautuliza pale mchezaji mahiri wa Tanganyika.
Logo ngoma hii. Era.
Chekecha tunapiga kidogo kidogo vino.
Ogimbo.
Anajaribu kuangalia pale namba 17 bado anao. Anaangalia mpira nani?
Unaona ya chanyo bento.
Anaangalia pale mpira nani? Nani pale? Anajaribu kucheza pale kisa anavyojua lakini umetoka nje.
Pacome ya Kibembe na mpira anatengeneza mpira mzuri pale kwa bana mpira katika damn. Imekuwa mpira ambao na kutengenezwa mzuri sana nani apewe pale mpira umekataa kwenye miguu ya Ala anatengeneza mpira mzuri amekula buti anasema hapo tunakaa kama maharage ya mkande tunaosha na maji ya mavundi.
Amekulwa. Yana ngana Mr. Money.
Nongona bo ole mu. Biyo yani viewers mwapata franga twabili toka bula.
Wongora.
Watama Buffalo.
Bela kona. Bosa.
Na ni mpira wa kupigwa pale ambaye ni free kick. Anajaribu kupanga pale line ambaye ni goalkeeper. Anakipiga pale lakini mpira umekataa kwenda ndivyo sivyo. Na ni kipindi cha lala salama hichi. Kipindi cha kumaliza game ya leo ni kipindi cha kuagana timu zote mbili. Anaangalia mpira pale kati, anampa Pacome la Kibembe, anatengeneza pale. Anao pale bado. Nani kati wa kuchukua mpira? Anao namba 11 ambaye ni mchezaji wa Tanganyika. Anaangalia pale lakini amechukua. Anaangalia pale ambe nani? Lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Anao bado mchezaji wa Tanganyika. Anajaribu kukatakata kati, anakatakata lakini kaukataa ambaye ni Ray. Ray bado anatafuta mpira pale. Ambaye ni Chekecha ameingia kati lakini naye amekataa. Bado anao namba 77 ule ambaye ni Juma amekataa, ambaye ni Lava Boy kwenye game ya leo. Ambaye ni Lava Boy anakataa mpira.
Ngezo kuma bange o.
Ambaye ni kocha pale. Anajaribu kuingiza mpira ndani ya uwanja.
Kocha mchawi.
Chukua mpira.
Kocha mchawi.
Ray bado anao Ray.
Yana
Ambaye ni Gabi anaingia kati Gabi lakini mpira umekataa kwenda. Amechukua mpira pale ambaye ni namba 8 wa Tanganyika. Anakipiga mbele kule. Lakini Yaya amekataa kama Yaya kwenye mchezo wa leo wa Yaya. Anakipiga pale lakini nani wa kumalizia? Ambaye ni namba 19 mwenye bridge.
Unaona muona.
Ambaye ni kocha pale. Anajaribu kumwambia mchezaji wake asipande sana au asirudi sana, abaki pale pale tu. Na nikiangalia benchi la ufundi bado lipo pale pale. Naona wachezaji wamekaa pale.
la usaliti.
Yeye anakipiga mbele pale.
Amekula walo usaliti manga o.
Ambaye ni Pacome anajaribu kuruka, ambaye ni Gabi, lakini mpira umekataa kwenda kwa Gabi ambaye ni Gabi kwa game ya leo.
Nimesema mtu yanga.
Taka taka ndamu changu.
Bado anaopiga kwa spidi kali. Anakipiga pale nani? Lakini Yaya kwenye game ya leo anauchukua pale kama anasema mimi ndo Yaya. Anapekenya pekenya kama utange la ugali.
Gabi.
Ambaye ni refa amesema amemchezea mafaili, amemchezea faili mbaya sana. Amemchezea mazambi. Amemchezea mazambi. Amemchezea zambi pale ambaye ni Gabi. Nikiangalia pale goal machine yuko live kwenye game ya leo ambaye ni goal machine. Anasherehekea kwa kupata Donald Trump mpya. Ambaye ni goal machine. Nikiangalia Kudra yupo ambaye ni Rafinho.
Ele rushi. Sasa beto mwisho. Beto kwa masu atabia. Bobe. Ele rushi.
Ambaye ni Gabi kama Gabi kwenye
Mushimenyebo sasa bibi.
ambaye ni Gabi anajaribu kucheza kwa kiwango kikubwa sana, lakini kamchezea mazambi pale ambaye ni beki yule. Amesema kwamba ni offside. Nikiangalia namba 15 mgongoni anajiandaa kwa kuingia aje kufanya machenjio pale, ambaye ni mchezaji bora kwa leo Haaland kwa kutoa assist kwa Gabi kama Gabi.
Msaliti yupo ndani. Mwaka bani bwana yake huyo. Kama ndo mai. Ah, kwa. Anga wolonge. Anga wolonge. Kwa tena lombiana hiyo. Au lombiana.
Wao sasa ilikuwa
Ose ina ya.
Anajaribu kufanya machenjio ya wachezaji ndani ya uwanja. Ambaye ni chanzo pale aka Loverboy amempatia kipa mchezaji, amempatia kipa mpira, lakini
Mmpagipa mchezaji.
anajaribu kupiga pale namba 12 wa Afro United ambaye ni Tiger.
Mama aya mopika yo mlango ingile mlango ya yo longea.
Na kipindi cha lala salama, kipindi cha kwenda nyumbani, kipindi cha lala salama hichi. Nani aseme? Nani anaondoka na kitita cha 800 leo? Kipindi cha mpira kuisha ni kipindi cha lala salama, kipindi cha lala salama.
Mpira wa aruna ta je pela bo.
Take your time, ref. Wa ref. Amo tano ref.
Ambaye ni mchezaji mahiri kautoa pale.
Gado. Toa makini, toa makini. Dakika za mwisho, toa makini.
Mama gotai na ele.
Na kiwanja kinawaka kama unavyoona, tani nyingi. Mpira unaonoga noga tu kwa kunoga noga.
Kama ya koroga.
Anakipiga mbele na ile kwa kukimbia.
Pacome, Pacome. Sasa
Ilikuwa goli lakini amekataa kama ni offside.
Ndio kuishirenga na goli.
Amekataa refa, amesema kama ni offside. Lazima nikakataa, amesema kama ni offside.
Lakini akola.
Amekataa, lazima amesema kama ni offside.
Charito we, urefa kumba mama ni fucking bitch.
Belia mzuri ile.
Anajaribu kutukana ambaye ni refa,
Watu wote hawafunga hata hawafunga. Wakufunga na kana fungwa tu.
ambaye ni Gabi.
Mechi. Lazima mmoja wafunge wengine wafunge.
Anajaribu kucheza pale ambaye ni Ray, anajaribu kumsukuma pale Ray, lakini kamchezea mazambi pale. Na nikiangalia kabisa ni kipindi cha lala salama, kipindi cha jioni kabisa, game yote ya leo kati ya Afro United versus Tanganyika wenye samaki zao hawa.
Pumzi hiyo pumzi. Tata bwana.
Na nikiangalia game ni shamra shamra, hala hala. Ni dakika za kumaliza game ya leo. Anatuliza pale namba ngapi? Namba 18 yule. Anaangalia mpirani, namba anajaribu kishuti lakini mpira umekataa kwenda ndani. Achekesha mbali, chekesha anajaribu kuruka pale lakini mpira umecheza ndivyo sivyo. Kacheza mazambi pale.
Na kesho ubinu wawili.
Ni kipindi cha kwenda kwenda kabisa. Kipindi cha kumaliza mchezo wetu wa leo. Na ni second half, bila kusahau Afro United anaongoza kwa goli 1, Tanganyika vile vile ana goli 0.
Ambaye ni Pacome la Kibembe anajituliza pale. Anaangalia mpanani kule 15 kule. Anajaribu kutuliza pale. 15 anajaribu kuangalia, anarudisha nyuma, anaangalia nani kule, anakipandisha kule. Lakini kipa kauchukua, kaunyagua, kaudadavua. Anakipiga pale. Dakika za lala salama kabisa, dakika za jioni. Dakika za lala salama kabisa. Dakika za lala salama. Refa anajaribu kumpatia kadi nje, kadi ya yellow pale. Kadi ya njano pale. Ni mpira kuelekea kwenye upande wa Afro United. Ni kipindi cha kumaliza game ya leo MLS. Ambaye ni Ray. Lakini amecheza ndivyo sivyo pale. Ni nani pale katikati ya kuchukua mpira? Nani akumaliza goli? Nani pale? Anaangalia namba 15 kule. Na bado wanao namba 15. Bado wanao nani wa kumalizia pale? Hakuna mtu pale. Muda wa lala salama kabisa. Wanasema wamemkumbuka goal machine. Angesawazisha 5 leo. Lakini Mungu karuhusu ni goli moja leo. Nani pale? 15. Ameshikwa offside. Ameshikwa offside. Na ni kipindi cha kulala salama. Kipindi cha kulala. Nani analala leo? Vipi Tanganyika atagomboa goli ama ataongezwa ama Afro atagombolewa na waende kwenye matuta ya penalty. Refa anajaribu kuita makapteni pale. Na leo ilikuwa game ya Afro United na Tanganyika, watu wa Buffalo na watu wa Akron kwa muungano zaidi.
Nyama mkubwa.
Yani watu wavunja bei na watu wa kuvua tu. Kazi yao ni uvuaji wa samaki. Tanganyika kama Tanganyika. La Tanganyika ya Victoria.
Na 35 yani na 40.
Ajabu. Ambaye ni Gabi pale anajaribu kuangalia, lakini ambaye ni Ray pale anajaribu kuchukua mpira, lakini mpira umekata kwenye mguu wake. Wanajaribu kufanya magombolesho ambayo ni timu ya Tanganyika.
Basara abo uyombolesha ekose zima. Ewaza zima bomboleshiwa.
Kwa tu bataza watano, ndio mnaingiza kama 10.
Bataza mama.
Mnaingiza 10.
Na anajaribu refa anajaribu kulalamika.
Ndio mwana kaya to wala ai.
Labda wale wa school. Bila kwako wapi? Wala ni mpira wapi?
Anajaribu kuweka mashambulizi pale.
Bana jauzaga bro. Ebo bako badilisha roho.
Anajaribu kishuti pale ambaye ni 15 wa Afro United. Golikipa anakipiga mbele pale.
Toka kula 11 jana.
Anakipiga mbele kule. Kuko nani, lakini mchezaji socks ni nyingi kwenye mguu wake, lakini mpira umemshinda speed. Anavaa socks nyingi, utafikia anavua samaki kwenye Tanganyika. Na leo mchezo wa leo ni Afro anaongoza kwa goli 1, FC Tanganyika na goli 0 au 0. Tuangalie game inaendaje kwa dakika za mwisho kabisa. Kipindi cha Altaza. Anajaribu kumsukuma pale mchezaji Zambia ambaye ni Ray.
Mula
Anajaribu kugombana na refa pale.
mula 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 wana wazi mula
Dogo ambaye amefuga rasta za high school.
Refa pale anasema mwacheni aje tu nitamfundisha, ni mtoto wa high school huyu. Ana lolote. Ni mtoto wa high school, ana nguvu huyu. Ni hamburger zinamsumbua na breakfast za maziwa za masomo.
Hey. Bobe mula wana wase mula wewe. Muache tu muache. Mula wana wase. Ba tu musunga.
Bangi inasumbua watoto wa high school. Bangi na
Asingelela sasa. Ipa
Gabi anajaribu kugombana ambaye ni Gabi.
ofu mwao.
Gabi ambaye ni Gabi Nigeria, unajua ana hasira za karibu sana.
Mbona kocha hata mwambie kila zuere ni shida eh. Kocha hata mwambie kila zuere.
Na wanasema kama Buffalo ni timu ya kujiungaunga. Washiriki kutoka Afro wanakuja kuchezea huku, kutoka Red Dragon, kutoka New Talent, wanakuja kuchezea wote Mbondo ni kumrazi Tanganyika na Shusha Mbondo brand. Yaani wachezaji ambao wamejiunga kutoka Buffalo, Iowa, Massachusetts, Michigan, wote wanachezea Mbondo au Tanganyika ambao wamejigawana kutoka kwa Mbondo. Kumrazi mtazamaji wa Mr Money TV. Na ni mpira wa kutupwa. Anakipiga pale mbele ambaye ni Chekecha.
Hii no.
Ray pale na mpira. Ray na mpira. Ray. Wanajaribu kufanya mashambulizi ambao ni wachezaji na makocha.
Mechi na hapo mtu atombo. Mechi sio mtangade kapinya.
Oi.
Mechi so one.
Wanakwambia Gabi ni mtu ambaye anapigana sana. Ni Nigeria huyu.
Dota kiutu ma kipa mwenyewe. Gadi.
Ambaye ni Marasta, kapteni wao. Mabangi imepanda kichwani na pombe.
Ndio banja futa ba ya bona kama maja.
Hii sio timu ya kucheza nao Afro United. Hii sio timu ya kucheza nayo.
Mwaka bana toke yani.
Kuanzia leo mkanso hii. Walipigwa na New Talent goli moja lakini hawakuleta fujo, lakini leo nashangaa.
Wata kana kile mechi ya mwishi wabo. Bino bino.
Namba 17 wa Tanganyika anajaribu kuleta fujo.
Kita na gani hiyo? Ele hapo na Madrid. Ele Mungu.
Wanajaribu kuleta kelele ile mpira uishe, hela zisiende Akron. Lakini
Refari pojo wala sasa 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 refari ita pia refari. Baya mashamba ndio wote na refari mashamba tu mboka batatu kana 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 sema yetu hapo. Mashamba tu mboka batatu.
refa anajaribu kutuliza timu zote mbili wacheze game. Lakini wanaombea refa malize game ya leo, twende home au Afro ende nyumbani. Clip chiri kwa mgulo.
Oh, na so ana ke au mona kento yu.
Tumeona ni mechi.
Afro anakuambia hii timu hata waite replay waje kwao Akron hawatakubali. President kama president amekasirishwa sana na kitu kama hichi. Anakuambia yeye timu kama hii hata ita hata returu nyumbani kwao Akron. Anaidharau timu kama hii.
Hata wakiandika
Timu ambayo inacheza na All Star. Mimi ni mtangazaji tu, msinichukulie lawama. Kazi yangu ni kufikisha ujumbe kwa jamii.
Oke bora pigwa refa kama filimbi no.
Baba kumarushe baba kumarushe baba kumarushe kwa vile. Baba kumarushe ama ambasheni baba kumarushe. Baba kumarushe kwa vile.
Kapteni ambaye ni Pakumela Kibembe amepigwa red card na kapteni wa Mbondo au Tanganyika amepigwa red.
Mashamba tunakanga kana mashamba pisi kwa wale hao watano. Okay. Kwa wale hao watano.
Na timu hii inajaribu kuleta kelele au vurugu mitaa ya kwanza na mitaa ya pili, lakini Afro amezidi kuwa wanyenyekevu, wananyenyekea kwa game ya leo. Kazi yangu ni kutangaza tu game, msinichukue lawama jamani wa ndugu zangu. Sasa msinifuate Akron. Mimi naishi Akron, address nitawapatia hapo comment below.
Merishani.
Naishi New York ndo kwetu, lakini hapa nikuja kutembea kwa shangazi yangu hapa Buffalo. Lakini nikakutana na wao wakaniambia ni translate match ya leo au niwe headline ya leo.
Ya na Mr. Man TV.
Nani ana mpira pale? Anajaribu kucheza pale ambaye ni Ray. Ambaye ni
Ah, no. Wale sawa leo.
anajaribu kushoot. Mpira umekataa, lakini ilikuwa shoot nzuri sana. Ilikuwa shoot on target, lakini imegonga cone au imegonga mwamba pale, mwamba yenyewe.
Game ni nzuri sana jamani, lakini kumradhi kwa kinachoendelea kwenye uwanja wa leo, na mpira umekwenda kuisha. Afro amechukua na ameondoka na kitita cha 800 dhidi ya Tanganyika.
Kuna maisha baada ya mpira jamani, acheni mahasira.
Nikiangalia pale Afro ameondoka na kitita cha 800 dhidi ya Tanganyika.
Baada ya mpira.
Game ni Afro 1 Tanganyika 0, na tuko hapa Buffalo. Game imekwisha kwa vurugu, lakini kumradhi mtazamaji wa Mr. Money TV, ni mimi tena Homeboy aka nisizojua mwenyewe. Na game ya leo imekwenda kuisha, ni mimi sasa host wako nitangaze game ya leo. Basco Zidane Dala, njoo tuongelee comment ya leo. Na niko na mwenzangu hapa Basco Zidane Dala, tunakwenda kuongelea kuhusiana na game ya leo. Ni aje Basco Zidane Dala?
Salamu inakuwaje mzee?
Salama, unaonaje game ya leo imekwendaje?
Leo ilikuwa nzuri japo kile kelele, lakini game ilikuwa nzuri sana kabisa, tumeipenda.
Na umechukuliaje hizi dakika za mwisho mwisho kutokana na kelele nyingi, vurugu, kugombana wachezaji kwa wachezaji?
Oh, inahitaji watu watulie tu wacheze mpira ambao ni nzuri, waache maneno mengi, lumalumbana sio mazuri. Japo unacheza mpira, tulia basi, tuliza stress kama na za familia zako.
Na nikiangalia refa kwenye upande wangu nataka ni mmoja kidogo, japo kuna mambo yametokea ndani ya uwanja. Niko na referee ambaye atakana kujitambulisha mwenyewe. Ni aje bwana referee?
Niko fresh ndugu yangu.
Game ya leo ume experience nini?
Kiutaratibu na ukitathmini mpira na kanuni za soka kabisa, mechi ilikuwa ni nzuri, japokuwa hakuna anayekubali kushindwa, lazima mtu a complain. So mechi ilikuwa ni nzuri, japokuwa changamoto za huku na kule, usemaji mwingi, kila mtu kulalamika, lakini mpira ulianza vizuri na tumemaliza vizuri. Yeah, namshukuru Mungu kwa lile. Yeah, ndio vile.
Na kitu kama hicho kutokea vurugu ndani ya uwanja ume experience nini?
Unasema?
Na kitu kama hicho vurugu kutokea ndani ya uwanja nini, wachezaji kugombana na makocha, kocha kama yule anataka kugombana na kocha mwenzake, ni kitu gani ambacho wewe unaona kama?
Mimi ninachohisi kwa utaalamu wangu na ninavyojua sheria za mpira ni kwanza timu hazina nidhamu. Ni mfano kwamba timu hazina viongozi wa nidhamu. Mpaka unapochukulia kiongozi wa timu au head coach anaamua kupigana, kufanya vurugu, ina maana timu hazina nidhamu, hazina mfumo wa nidhamu. Timu hazina nidhamu. Yeah. Ndio hivyo.
Asante sana bwana referee au kwa kuongoza game ya leo, na japo game inatokea vurugu kama hivi, watu watabikwa wanajaribu kugombana gombana, lakini ilikuwa game nzuri, lakini na tume experience vitu vingi kutufanya kutoka state mbalimbali kuangalia game za wenzetu. Unajua sasa hivi watu wanajivunia wana magani au nini, anagombana au nini, so kitu kama hicho tutashauri ni vijana wetu wa Kikongo.
Kwa ushauri wangu labda niseme kwa yule ni mtoto sana. Nikimwangalia hata mdogo wangu ambaye mko naye hapa Bakari, nahisi anamshinda miaka.
Please subscribe to my YouTube channel.